So kuna yale ambayo tunasema expectation na kuna ile tunaita reality. So expectation pale ilikuwa iwe kwamba huyu ni mwanawe na kwamba ilionekana kwamba ni jambo ambalo amelitafuta kwa muda, ni jambo amelibeba, ilikaa kwamba ni jambo la siri hadi alipofikia kwenye kanisa na akaweza kupewa hima kwamba endelea, tafuta mtoto, ni haki yako. Na nikaona kwamba ni mwanamke ambaye ako katika hali ya safari ya kumtafuta mwanawe na kwamba anatamani sana kumuona mwanawe na kuwa naye. Na tukaona of course ukipeana yale majibu, pia likiwa hata kama ni swali zimetokea, majibu yametokea kwamba ni no, bado ni jibu ambayo inamuelekeza sasa upande mwingine katika kujua ukweli ulipo, na hatimaye tunamwombea kwamba waweze wakapatana na mwanawe. Yes.
Guys, imagine Bahati si mtoto huyu mama. Ai. Sijui si mimi lakini sijui mbona nasikia vibaya. Sijui mbona naumia. Ai. Huyu mama amelia manze, huyu mama amelia. Amelia kwa uchungu manze. Ai. Si wake. Eh. Ah. Huyu mama by the alikuwa na hope zingine za juu sana manze. At least amepata mtoto. Lakini kama si wake saa afanye aje? Nikukubali sana. Amekuwa akilia akisema mtoto wake alienda wapi. Si Bahati. Na alikuwa na wasiwasi by the. Kama umeangalia hiyo video wakisomewa hizo result, huyu mama amekuwa na wasiwasi sana. Hiyo result zikisomwa. Hakuna uwezekano Bahati kukua mtoto huyo mama. Anyway, ni uchungu sana. Ni uchungu sana. Aibu yote.
Hello guys, ni sister ya Bahati tena. So guys, you already know what happened yesterday, and we were not hard, like we were not okay, we were not happy for the results. Mimi guys, kuna kitu mnaniambia like Bahati is not my brother. How? Yani hata nyinyi hamjui kuangalia resemblance. You can't even look at someone and say this person is really looking like this one. Hakuna venye mimi ninaweza, hakuna venye my mom can just wake up one morning and aanze kusema tu Bahati. Mbona hakuona mtu mwingine? Mbona aliona ni Bahati? Okay, mnasema ni juu ya pesa yake. Kwani sisi tumekuwa tukisurvive? After all, sisi hatuko after the money. All we wanted is the love for my brother. Guys, I've seen what you have said and it's real okay. It's fine. But just remember, whatever you wish for someone, you will get it 1,000 times. Mko hapo mnatuambia vile tunataka pesa ya Bahati nini nini. Guys, you don't consider our happiness. You don't see how my mom was suffering yesterday. You think she was just playing, like she was joking around. Ile kulia alilia mnadhani ilikuwa ya mchezo. Me myself, I couldn't even hold myself seeing my mom crying that much. Mko hapo mnasema sijui Waluya, Waluya nini, Waluya oh ni njaa, Waluya nini. Guys, I just wish that you will never be in that same situation my mom was yesterday. It's okay. My mom was after the child. She was not after the money. After all, my mom is a believer. My mom prays. My mom, she hopes in God for providence. So what are you saying, guys? Still, my instincts zinaniambia brother, my brother is Bahati. Unless there was something that was done fishy. You see those people who are blocking my mother from reaching to my brother Bahati, I'm very sure, 100% sure, like there were the same people who went heights, who went that far to just make sure this report is not going anywhere.
Guys, you are just allowed to say anything. Tutusi tu, muturushie tu matusi yote mnataka. Tuambie tu vile tuko na njaa sisi Waluhya. Tuambie vile tunataka pesa ya Bahati. I don't know kama tumekuwa tukisurvive na hiyo pesa yake. But it's okay. But this God we serve will one day unfold things. Machozi ya mamangu haitaenda chini bure. My mom is going through a lot because of this stuff, and you know that. Lakini nyinyi, you are just breaking her down, like mnamwambia vile anataka pesa ya Bahati, sijui nini nini. Do you know guys how it feels? Nitusi, musitusi mamangu, nitusi mimi, munitusi mimi, achana na mamangu. Okay? Nitusi. Nitusi tu. So tumekubali sisi ni wakulima wadogo, hata tuwalilia aje, tulie nini, but one day I know things will unfold. My instincts are telling me Bahati is my brother. Hakuna venye mtani convince. Nyinyi niambieni tu venye nataka pesa yake, but Bahati is my brother. But it's fine. Asanteni kwa matusi.
Wewe hata sio
Mi sijui hizo vitu na sikutaka. Mungu ndiye alisukuma hiki.
wewe hata miaka yako,
Mi hakuna mtu alinisimamia. Na kama ni hii kitu naomba tu Mungu.
wewe hata miaka yako haiwezi kuwa miaka yako haiwezi ruhusu, haiwezi kuwa ya kiki.
Mi hizo vitu mi sijui tena, nimeokoka, sipendi hizo mavitu.
Najua usisikize ya watu huko online, usisikize ya watu online. Miaka yako hata si ya kiki.
Hata huyo pastor usinipake.
Mm?
Mungu ndiye simjui, siko na mjua.
Mm.
So
Mm.
isikilize na mwanadamu na Mungu ndiye atarudisha risasi.
Mama, between haina shida, between mimi na wewe, wewe unaamini mimi ni mtoto wako vile tumekaa hapa?
Sure, sikudanganya. Siko, sisi vitu zimetoka.
Yes, yes.
Zishatoka. No need, no need.
Aya, so mom, that's why nasema can we think, mimi na wewe tufikirie vile tutapata huyu mtoto, kwa sababu uko genuine. Kuna mtoto mahali ulipeleka Mama Ngina na huu mtoto amepotea, si ni kweli? Si tusaidiane, mimi na mimi niko willing kukusaidia kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane.
Ndio tunaenda Mama Ngina sasa.
Yes, mimi niko willing kusimama na wewe hadi huyu mtoto apatikane. Hiyo kwanza, hiyo ndio promise yenye nakupea. Na mimi
Na kwa nini walimuuza? Kwa nini walimuuza? Huwezi amka tu kusema mtoto ni wangu. Huwezi mpaka sisi itameka. Na kama ni hivyo basi wacha.
haina shida mama, mimi niko willing kuku na uki hii niko na willing na options mbili. Ya kwanza, ukiwa unaamini hii kitu iko fake na mimi bado niko hapa, hata mimi ndafurahia nikijua mama yangu wako hai. Sawa, hiyo ni ya kwanza. Kitu ya pili, kama huyu mtoto alienda Mama Ngina na Mama Ngina walienda wakamuuza ama kwa mahali fulani, tutafuatilia hadi upate haki yako. Na hiyo ndio kitu mimi nimekuja hapa nataka tupange na wewe. So tuko na njia mbili, tufuatilie ya Mama Ngina ama tufuatilie ya kurudi kwingine. Tuende hata ukitaka mimi nikupeleke South Africa, tukajaribie South Africa ama wapi, ama hospitali unataka hiyo. Ama kama umeamini hii, sababu hii ni a very trusted hospital, okay? Kama umeamini tunaweza amua njia ya Mama Ngina. Kama ni ya Mama Ngina, mimi nikusaidie, tufuatilie kabisa. Umeelewa mama? Mimi kesho ndaacha kazi zote nafanya. Kesho niamke nikuchukue
Unasikia?
tuende nawe polepole, tusiambie watu juu sasa ukishaambia watu tutaenda wamejipanga.
Unasikia? Hakuna kitu kama hiyo. So hata sijui niende wapi wapi, nita cool down. Sijui niende wapi, sijui nisafiri niende wapi, sitakuwa hapa. Naenda tu kukaa mahali fulani. Hii majibu lazima itoke. Siwezi kubali, niko na hizi. Na hizi. Hizi majibu lazima Mungu aonyeshe ni nini niko nyuma yake.
Ataonyesha, Mungu
Niko tu na hapo. Siwezi.
Unaona?
Siwezi amka, siwezi hata useme nini, hakuna uaminifu duniani. Ni Mungu tu peke yake mwaminifu.
Ni kweli.
I don't care. Siwezi. Yaani nasikia tu kichwa yangu sifanye. Na nilijua, nilionyesha, nilijua hakuna kitu. Nilijua tu nilikuwa naongea lakini tumieni pesa. Mungu kama anipea mtu pesa. Acha tumie pesa lakini asinyanyase masikini.
Lakini mam, mimi hata mimi siwezi peana pesa mtu aniambie mtu si mama yangu na ni mama yangu. Si mimi mwenyewe nataka nione mama yangu. Hata mimi nataka tamani mama yangu. Yaani nikisikia wewe ni mama yangu, si leo nitafurahia sana. Ati mama yangu ako hai.
Hata mimi nami nikisikia mtoto wangu ako hai, si ati anipe pesa ama anipe nini. Kama amekufa nimesika, nitasema asante. Lakini ako hai. Na mimi nilikuwa nimegive up. Mungu atanirudisha. Na kuna mtu aliniambia Mungu kuna kitu inaendelea na ni ukweli. I don't care. Wacha uchukue. Wacha uchukue. Wacha uchukue. Wacha uchukue tu. Wacha achukue. No need. Take it.